Mpoki Buya Kamina Mwandagasia,
Naam, Isa Benson Mwakilembe, wanasema wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
wala hawakosei.
Basi na mimi wanasema ni mwalimu wa walimu, wengine ni mchambuzi mkuu.
Mm.
Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako, yani huku ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago kutoka huko Katoro, kanda ya Ziwa.
Mm. Ah.
Mwakilembe, bado tuko pale, tuko kule kule kama unavyosemaga wewe.
Mm.
Kuna kauli ulizungumza siku moja ukasema kwamba mapinduzi ya Gabon ni kama vile mbwa akala mbwa, lakini dunia haiwezi kuacha kutushangaza.
Mm.
Kila siku dunia basi inaendelea kutushangaza, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe.
Mm. Mhm.
Na ifahamike tu kwamba bado mambo hayajapoa.
Yeah.
Kama kuna mtu amekaa sehemu anafikiri vita vya Urusi na Ukraine vimepoa, basi huyo mtu basi atakuwa ni mtu ambaye hayupo katika dunia hii.
Mm. Mhm.
Wanasema kama uifahamu historia yako hauwezi kufahamu unakokwenda. Ndivyo utaratibu jinsi ulivyo.
Mm. Sawa sawa.
Na kama ufahamu unakokwenda, maana ni kwamba wewe ufahamu historia yako. Sasa ni vita kati ya Marekani, kati ya magharibi na mashariki, lakini kwa bahati mbaya sana watu wa mashariki hawana uchumi mkubwa sana, lakini wanajiamini, wana utashi, wana ujasiri, na ni wazalendo wa kutumia chochote walicho nacho kuhakikisha kwamba wanalinda maslahi yao na utu wao kuliko kumtumikia Kasuku ama kuliko kumtumikia Nyang'au.
Mm. Mm.
Hao ni watu wa mashariki. Na pia vivyo hivyo upande wa magharibi kidogo wanasita kwa sababu wamezoea kukanyaga watu, wamezoea kuwakanyagia watu katiba, kuwanyonya watu, kuwatisha watu, wamezoea kwa kipindi kirefu sana.
Mhm.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba kipindi hiki sasa hata ambaye hanacho, hata ambaye hana chochote kile huwezi kumwendesha vile unavyotaka wewe.
Mm.
Tumshukuru sana Vladimir Putin kwa kutufungulia njia na wengine wafuate.
Mm.
Usipofuata basi imekula kwako. Lakini pia tuwashukuru sana watu kama Iran wametufundisha misimamo kwamba hata kama huna kitu usikubali kuendesha ovyo.
Ah.
Tuishukuru sana China kwa taifa kubwa yenye nguvu kiuchumi, kwa sababu pia vile vile Marekani ameweka nguvu nyingi sana kupambana na China, anasahau mpaka mambo ya msingi nyumbani kwake.
Mm.
Ndio maana mpaka sasa hivi kuna baadhi ya makombora ambayo Urusi anayo, makombora ya Kanzali yale, hakuna mfumo wa ulinzi pale nchini Ukraine wenye uwezo wa kuzuia yale makombora, hakuna, kwa ni kipigo tu.
Mm.
Fupi ni kwamba mpaka sasa hivi hali imekuwa mbaya zaidi nchini Ukraine kuliko kipindi kile chochote kile. Kumbuka juzi kati hapa tu watu karibia 72 wamejeruhiwa na wengine 40 wakafa.
Mm.
Kipigo cha Odessa watu 16 walikuwa wameuawa. Wanasema na mtoto mdogo pia alikuwa ameuawa. Lakini pia vile vile juzi juzi hapa hivi ninavyoongea na wewe kuna kipigo kimetembea ukanda wa Bahari Nyeusi.
Mm.
Huyo ndio Vladimir Putin. Ndio maana kipindi naongea ndugu yangu Athmani nikasema kwamba kama Vladimir Putin hawezi kuwasamehe ndugu zake wa ndani ambao wamemkosea kwa makosa ambayo yanahesabika mawili matatu, je, Volodymyr Zelensky atasamehewa?
Inakuwa ni ngumu.
Kama tu watu wake wa ndani ambao wamemkosea angalau kidogo, wamemkosea angalau kidogo tu, ameshindwa, hawezi kuwasamehe. Sasa je, huyu Volodymyr Zelensky atakuwa amemkosea makosa mangapi Vladimir Putin mpaka amsamehe? Nikasema kwamba Vladimir Putin hana mpango wa mazungumzo. Hiyo nafasi ya mazungumzo ilishapita, ilishakwisha, kwa sababu tayari Zelensky amekuwa sasa na sasa hivi ni kipigo, kama alivyozungumza Dmitry Medvedev ya kwamba adui anatakiwa apigwe mpaka atambae na magoti mpaka Moscow kwenda kuomba msamaha.
Mhm. Yaani
Kwa hiyo Mwakilembe, huko kwingineko kwa ndugu zetu huko pia sijagusia kidogo, lakini fahamu kwamba bado kama nilivyosema huko kwingine huko Afrika Magharibi ni kama vile mbwa kala mbwa. Sasa Gabon tumeshasahau.
Mm.
Gabon ni wahuni wale, ni matapeli wale, ni vibaraka wa Magharibi. Lakini pia upande wa Niger, Mfaransa amesema yeye hawezi kuondoka pale, hata iweje hawezi kuondoka pale, kwa sababu yeye anayemtambua anamtambua Mohamed Bazoum. Kwa ameendelea kusikia msimamo wake ule ule kwamba hawezi kuondoka hata iweje.
Mm.
Na taarifa ambazo zipo ni kwamba Ufaransa kupitia mataifa kama Benin, Senegal na Cote d'Ivoire ambayo ni Ivory Coast, ameendelea kukusanya vikosi vyake katika maeneo hayo kwamba huenda anajipanga kuvamia siku za usoni. Lakini Waafrika wamepaza sauti, Umoja wa Afrika umepaza sauti, japo tunajua Umoja wa Afrika ni umoja wa kitapeli pia, lakini wamesema kwamba kuvamia Niger ni jambo ambalo alipaswa kufanyika hivyo. Kwa Mwakilembe, bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni magumu ndugu yangu.
Kwa hiyo tunaendelea vipi huko uliko ndugu yangu?
Mimi nipo
Upo kama haupo?
nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko nitokako.
Ndio.
Ya, isipokuwa sasa tunataka kujua zaidi kuhusiana na huko Ukraine bado. Hasa kama hapa umegusia kuhusiana na bomu la Mrusi huyu mtata huyu Vladimir Putin,
Makombora Kanzari yale.
kombora la Kanzari, na juzi kweli limeondoka na watu 40 na wengine kama hivyo ulivyosema 70, zaidi ya 70 waliojeruhiwa, lakini bado tunaona Marekani anaendelea kuweka bajeti ili iendelee kwenda kule Ukraine. Labda kwa huyu ndugu yetu anayetufuatilia, ni nini hasa Marekani anachokitafuta? Ni nini hasa Marekani anachokiwinda? Ni nini hasa Marekani kinachomsababisha aendelee kusupport Ukraine wakati anajua hii ni a losing war? Ni nini hasa?
Mwakilembe na mtakole kweli anatafuta nini? Kikubwa zaidi ambacho anatafuta Marekani, kikubwa ambacho kipo nyuma pazia ni kwa ni wewe kwamba yeye aendelee kuwa taifa kubwa duniani.
Ah, okay.
Aendelee kuwa taifa kubwa duniani, aendelee kuitawala dunia.
Mhm.
Hataki mpinzani. Ndio kubwa zaidi, sababu kuna raha ya kuwa taifa kubwa duniani.
Mhm.
Kuna raha ya kuitawala dunia. Na Mwakilembe, kuna bwana mmoja alisema kwamba kwa bahati mbaya sana dunia hii werevu, watu werevu na wenye akili timamu pengine ni 10% tu kati ya tuko bilioni 8, tuko bilioni 8, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Yaani pweni kati ya watu bilioni 8 ni 10% tu ya bilioni 8 hao ndio angalau uelevu na wenye akili angalau.
Mhm.
Lakini mliobaki wengine wote nyewe huko wengine wote mnatawaliwa na fikra za watu wachache. Lakini akasema kwamba hao watu 10% so ni leo Muhammad.
Mm.
Ni leo Muhammad. Akasema kwamba hao 10% ambao ndio wenye akili, ambao ni werevu, ambao ndio wanatawala watu wengine, akasema hao hizo akili zao kwa bahati mbaya sana sio akili kwa ajili ya kufanya mema, ni akili kwa ajili ya kuandaa kuwatawala wengine wajinufaisha wao wenyewe.
Mm. Mm.
Yaani wana akili lakini sio akili za mema njema.
Mm. Mm.
Ni akili kuvumbua makombola, kuvumbua magari, sio akili njema kwa ajili ya kuwatawala watu wengine.
Mhm.
Kubwa kuliko Mwakilembe ni kwamba Marekani hakuna anachokitaka zaidi ya kwamba yeye aendelee kubaki pale juu kileleni pale. Lakini pia vile vile mpango mkubwa wa Marekani, lengo kubwa ni Marekani kwamba anataka yeye kwamba anataka afanyaje?
Mhm.
Anataka ampromoshe Vladimir Putin, aipromoshe Urusi kiuchumi, aishushe Urusi kiuchumi, kwa sababu katika mmoja ya mtu ambaye ni mpinzani wake wa kudumu. Kumbuka kulikuwa na mgogoro na mvutano kati ya Urusi na Marekani tangu mwaka 917 mpaka mwaka 991 kwa kipindi cha miaka 70.
Mhm.
Ilianzia 45, msuguano kabisa ulianzia 45. Kwa kipindi cha miaka 70 Urusi na Marekani walikuwa wanavutana, na Marekani alifanikiwa akashinda kidogo, alishinda.
Mm.
Ila Urusi ya leo hii tunayoona sasa hivi ni Urusi nyingine tofauti ambayo inaongozwa na mtu mwingine tofauti, mtu ambaye amejifunza kupitia historia, mtu ambaye hasamei, mtu ambaye hana mchezo, mtu ambaye yani hana muda wa diplomasia, siku kupetipeti. Umezingua, umeenda, umekaa vibaya, basi ni chuma kwa chuma, basi matokeo yake ndugu yangu Mwakilembe ni cheche. Malengo mengi unayafahamu hayo, ameingiza wenzake mkenge mmoja Ulaya, wanaporomoka kiuchumi ili auze zake silaha yeye mwenyewe, ili asambaze zake nini propaganda, sababu vita vina faida kubwa kwa Marekani, kama ambavyo tumekuwa tukiongea kwa kipindi kirefu, vita vina faida kubwa sana kwa upande wa Marekani. Kwa hiyo ni watu ambao wanaendesha nchi kishetani shetani.
Mm.
Lakini pia vile Mwakilembe fahamu ya kwamba kama alivyozungumza Minister Louis Farrakhan ya kwamba zama za Marekani kuwa taifa kubwa zimeshapita.
Mhm.
Marekani hawezi kuwa taifa kubwa tena, zama zimeshapita.
Mm.
Lakini mtu ukimwambia zama za Marekani kuwa taifa kubwa zimeshapita, mtu hawezi kukuelewa. Kwa sababu Marekani bado ni taifa kubwa, anafikiri kuporomoka kwa taifa kubwa kunachukua siku moja. Anaweza kaa muda wake umeisha, ila itachukua miaka 20, miaka 30, miaka 50 ndo awe ameporomoka mazima.
Mm.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba China yuko pale na Urusi yuko pale.
Mm.
Wasingekuwa pale mabwana, dunia nzima ingekuwa utumwani.
Mm.
Wasingekuwa Urusi, China, labda Korea Kaskazini, labda Iran. Nakwambia hivi, dunia nzima ingekuwa ipo utumwani.
Mm.
Tulikuwa tunatembea magoti sasa hivi Anasema hivi, Vladimir Putin Mwakilembe ni mkombozi wa dunia, lakini pia China ni mjenzi wa dunia. Kwa Vladimir Putin ametufungulia njia, kwa Waafrika wanatakiwa wafuate njia hiyo. Mwakilembe.
Mimi nafikiri nimeridhika.
Umeridhika sasa.
Katika uchambuzi wako nimeridhika kabisa, nimeshiba kweli. Sasa na mimi nimepitisha kuwa wewe ni mwalimu wa wachambuzi.
Sasa Mwakilembe, Kim Jong Un yuko nchini Urusi.
Nitakuja na hilo baadaye.
Aha.
Ila ninaomba kwa sasa nikuache kwanza, alafu baadaye nitakuja kukuuliza ni nini hasa malengo ya ziara ya Kim Jong Un nchini Urusi. Yes.
Aha. Kiduku mzee, sawa, hamna shida, hamna shida.
Haya.
Haya.